Sitaki mniletee akili za kipumbavu kama namna hiyo. Mimi nimejenga hizo nyumba kwa kutumia akili zangu.
Wewe si mwenda wazimu wa kwanza ambaye aliruzukiwa kupata mali.
Mambo yamekuwa magumu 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 kuliko nilivyotarajia.
Imani yako wewe ni dhaifu, ulikuja kwa imani ya dawa.
Ishia hapo hapo. Kama wewe haya yote uliyajua, kwa nini unataka pesa? Yaani mwanamke ni mbembelezi ili iweje?
Mwanamke ni zawadi iliyotoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu ametuzawadia sisi wanamume. Sasa wewe lazima uwe mtu laini kwa mwanamke. Haijawahi kuripotiwa kwamba mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake.
Zama hizi tulizo nazo si sawa na zile zama walizokuwa nazo wazee wetu.
Kama zama zingekuwa na uwezo wa kuweza kutamka, wallahi zingetusuta katika haya ambayo tunayoyasema.
Msibatilishe sadaka zenu kwa masengenyo na maudhi.
Hakuna mambo ya hivyo bwana. Bwana, sikiza nikwambie. Ndugu yangu, tutakuja kutoana macho.
Nimetawakal kwa Allah tabaraka wa taala kwa riziki yangu, najua Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayeniruzuku.
Hakuna dhambi ambayo mimi sijaifanya. Sasa nikiwaza kumrudia Mola wangu nawaza atanipokea kweli?
Kama Allah tabaraka wa taala angetaka wewe uingie katika moto mkali wa Jahannam milele kabisa bila kutoka, basi asingeweka katika moyo wako ingawa chembe kidogo ya tauhidi katika moyo wako. Wewe unatazama uzuri wa mwanamke, hautazami nasaba yake. Undhuril umma watazawajil ibna, tazama kwanza tabia za mama ndipo ukaoe binti yake.
Mzee amekuwa mharibifu wa kila kitu katika mali zangu. Yeye ndo mharibifu. Mimi ninachokuja kuona nitakuja kufanya kitu cha ajabu baadaye.
Anta wa maluka liabika, wewe na mali zako bado mpo katika milki ya baba yako.